Nyumba, kuta na vyoo vya baadhi ya wakazi wa mtaa wa Luisi uliopo kata ya Mbezi, wilaya ya Ubungo vimebomolewa na mafuriko kutokana na mvua za Elnino zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania. Tumepita katika baadhi ya maeneo katika kata hiyo na kushuhudia jinsi ambavyo mafuriko yameathiri wakazi hao.
Ya mimi asubuhi niliamka kwenda kazini, nilikutana na ihadha ya mvua, lakini nikachukulia kama ya kawaida kwamba hapa palipokwenda kwangu mimi hapa pale unapoona palikuwa kuna ngema ilitoboa, nikasema nitafute hela mwezi Januari, kuna hela nilikuwa nasubiri nipate, lakini kweli nikategemea hela nitaingiza, ikiisha hii mvua nifanye kufanyaje, kutengeneza msuli wa kutengeneza vizuri hapa chini pasitoboe zaidi. Lakini indeni mvua na Mungu naye na mkono wake mrefu naye ikafanyaje, ikachukua. Sasa nilivyoona hatari yote upande wote mzima umeshachukuliwa na sina pa kukaa, na sasa hapa ninajikaa najibana bana, nifanyeje? Uwezo kwenda kulipa kodi sasa hivi, kutafuta hela kodi sijui naianzia wapi.
Na hali iliyotokea ilikuwa siku ya Ijumaa mida ya saa 11 mvua ndo ilianza kunyesha. Tuliona ni mvua tu ya kawaida ambayo huwa inanyesha siku zote, lakini mvua ambayo ilichukua muda wa masaa 3 mpaka kufika saa 2 maji yalikuwa yamejaa mpaka kuzunguka hii nyumba yote. Baadaye tukaona maji yanapungua taratibu taratibu. Baada ya maji kurudi kwenye mkondo wake mtoni, tukaanza kusikia kwanza nyumba ya jirani kule ya giza ilianza kudondoka kwanza ukuta. Baadaye bado tuko kwenye taharuki, mimi nyumba yangu nilikuwa nimefunga tayari na kufuli. Baadaye wakaja kuniambia tunaomba funguo tuhamishe, sababu mimi nilikuwa tayari nishapata hofu tayari baada ya kuona kwa jirani yangu kumeanguka. Kuja ilianza katika upande huu wa dirisha la chumbani, wakaniambia dirisha la chumbani kwako limeshaanguka, kwa hiyo tunaomba funguo kwa ajili ya kutoa kitanda. Kweli walikuja wakatoa kitanda wakasogeza na kabati. Basi baadaye kidogo tukaona na dining room na yenyewe inadondoka. Baada ya kama lisali moja tukaona tena kule chumba cha watoto nacho kinadondoka. Kwa hiyo tulikuta ni baada ya maji kupungua mtoni ndio tuliona ile hali ya kudondoka nyumba inatokea.
Juliana Msesi ni mjane tangu 2003, amekuwa akiishi hapa kwenye eneo hili na mjukuu wake ambaye ni yatima.
Mjukuu wangu yatima, hana mama wala baba. Mamake alikiacha kina miaka 4 alivyofariki mamake, babake alimwacha na mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa mimi ndio mlezi tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa niko naye. Mvua kanyesha, maji haya, mvua akinyesha maji yanazunguka nyumba zinakaa kati. Kuna amu ya kwanza maji yakaingia mpaka ndani. Alipoingia mpaka ndani, ibidi sasa tufanye utaratibu mwingine. Tukafunga mlango ulikuwepo kule, ndio tukatoboa kwenye dirisha, tukatoboa mlango hapa ili maji hata akizunguka ili asiingie ndani. Lakini pamoja na hayo, mvua akinyesha maji yakizunguka ndani, chini maji yanatoka. Chini maji yanatoka. Kwa hiyo ndani nayo kunakuwa na maji. Mvua ikiacha maji yakipungua kurudi mferejini, ndo tunafanya usafi sasa, kuzoa yale maji ya ndani na kuyamwaga nje sasa.
Kwa hiyo hayo ni maisha yenu kila mvua inaponyesha.
Kila mvua inaponyesha ikizidi tu ndio maisha yetu haya. Maji ndani lazima yawepo. Sasa sijui chini kuna chemchemu, sijui vipi, lakini ndio maisha yetu. Usiku mvua yule kaanza tangu saa 10 ya usiku mdogo mdogo mpaka 11 ya alfajiri mvua akazidi. Kwanza hiyo usiku tukatoka nje na mjukuu wangu tuangalie, je, bonde limejaa? Kuangalia tukaona halijajaa. Ilipofika saa 11 mpaka 12 sasa maji yakajaa bondeni. Ndio akaanza yanatoka kule yanakuja huku, ya hapa na yanakuja huku. Jamani, yule bibi sasa nini? Tukapata watu vyombo vyetu wakatusaidia kutoa, vingine vikabaki kwa sababu sasa maji mengi. Jamani acheni. Ndio vikaachwa, sisi tulikaa kule kwa nyumba ile kule ndipo tulipokaa. Tumekaa kule mpaka maji yakaanza kupungua pungua. Alipoanza kupungua ndio kurudi nyumba ile kule kwa yule mbaba kule. Ukuta ukaanguka. Jamani ukuta unaanguka. Hebu turudi kwetu sasa. Kurudi kwetu naye ndio nyumba hiyo hapo naye. Ukuta ukaanguka.
Kwa wewe kwako ni hicho choo chako kimesombwa.
Choo kimesombwa, sinki ndio ile hapo, sina choo. Na kibanda ndio hiki kile ndio hizi sasa nilivyoona hivi hapa. Na chini hakuna nini, nikaona hapa sasa maisha hamna.
Nimehamia hapa toka 2003. Kwa hiyo eneo hili ninalifahamu vizuri.
Baada ya kuhamia hapa, kuhusu ule mto, ulikuwa kama ni kimto tu kidogo ambacho tunachota maji na kurudi nyumbani. Na ndio ulikuwa mto ambao tulikuwa tunachota maji, ilikuwa hayakauki pale maji masika hadi kiangazi. Lakini sasa hivi baada ya watu kujaa, kujenga jenga, kujenga jenga, tunaona mto unazidi kutanuka, unazidi kutanuka, ndio imekuja kutokea mpaka sasa hivi imekuwa tatizo kwa wakazi wa mabondeni. Lakini kulikuwa mto ulikuwa ni mdogo sana, ambao huo mto ulikuwa hatukutegemea kama unaweza ukawa mkubwa kiasi kile. Kikuwa ni kijimto tu, yani kama ni kijimto ambacho kinapitisha tu maji kidogo. No. Lakini sasa tatizo limekuwa kubwa, afu pamoja na lile daraja. Lile daraja limewekwa, lingekuwa ni lile yale makubwa ya makaravati kidogo ingesaidia. Lakini sasa lile daraja yakija magogo, ikija miti, ikija vikiziba pale, kwa hiyo maji sasa hayapiti, yanatafuta sehemu ya kupita, na ndio maana yanavunja mpaka sehemu ya pili mpaka kuwa vile. Lakini ule mto ulikuwa sio mto, hata wale waliojenga pembeni ya mto walikuwa wanajua kabisa kwamba ule sio mto wa kuweza kuja kutanuka kiasi kile, walijua ni mto wa kawaida. Lakini ndo matatizo yaliyokuwepo sasa hivi, watu ndio nyumba zimedondoka, na sasa hivi wapo wako serikali kwenye shule ya serikali ya Amos Makalla ndiko walikoenda kukaa sasa hivi, na hatuelewi hatima yake, sijui atapewa viwanja au itakuweje, bado hatuna taarifa hiyo.
Zilizoathiriwa idadi si chini ya kaya walioathirika, zilizoathiriwa kwa kawaida kawaida tu zinafika si chini ya 34, lakini kaya ambazo zimeathirika kabisa, kwa maana nyumba kubomoka kuta zao na nyumba kwa ujumla kwenda na maji ni kaya sita, na hizo kaya sita tumezipa hifadhi kwenye shule ya sekondari ya Amos Makalla. Kwa hiyo zinaendelea kuhifadhi, tumeendelea kuzihifadhi pale kama mtaa, lakini bado tunasubiri jitihada za serikali kwamba hawa wananchi watapata msaada gani. Namshukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya Hashim Komba alileta msaada wa kibinadamu kwa kaya hizo sita, aliwapa unga, msaada wa kibinadamu, unga, lakini maharage pia na sukari. Tunamshukuru sana kwa kweli na ofisi yake. Lakini pia kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya wenzetu wa TARURA, kutokana na miundombinu kuharibika ya barabara, pia hawajatuacha, wamerekebisha pale waliporekebisha, lakini kutokana na mwendelezo wa mvua wakaamua tutulie kwanza, kwa maana miundombinu sio nzuri kwa ujumla. Hali kwa ujumla sio nzuri sana kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Watu wamepata maafa ya mafuriko na ukizingatia na mabarabara kubomoka, lakini pia hata miundombinu, nikimaanisha miundombinu ya maji, lakini na miundombinu ya umeme. Miundombinu ya umeme, wenzetu wao wa TANESCO walikuja kurekebisha baadhi ya nguzo, lakini nguzo nyingine bado zina hang juu kwa maana zimening'inia, lakini wametuahidi kwamba wanakuja kuzirekebisha hizo nguzo. Lakini pia wenzetu wa DAWASA wamekuja kurekebisha miundombinu ya maji, ya mabomba ya maji ambayo nayo ilikuwa imeondoka, imezuliwa kabisa na mafuriko ya maji. Kwa hiyo hali sio shwari, lakini kadri siku zinavyokwenda na marekebisho hayo, hali imerejea. Watu sasa hivi bado wanaendelea kupata huduma ya maji kama ilivyokuwa. Kwa ofisi yangu ina mpango na tushaanza eneo la Muhimbili bondeni, hali ni mbaya sana. Tumeshirikiana na wenzetu wa manispaa wa mazingira, wamekuja, tumepanda miti mingi sana pale chini Muhimbili ili kukinga zile kingo za mto zisibomoke. Na tukitoka hapo sasa tunaenda kule ambako sasa hivi zile nyumba zimeondoka ili kukinga zile kingo zisiendelee kumomonyoka. Lakini pia kilio chetu au kilio cha wananchi ni kwa serikali. Kwa serikali iwaboreshee yale mazingira ya kule ili kutengeneza zile kingo kama ilivyotengenezwa Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe kule tumeona wenzetu kule Tandale, Manzese, Kwenye ule mto wa Shekilango ule wametengeneza vizuri kabisa, yale maji yana flow kutoka kwenye mto kuingia baharini, yanakwenda vizuri tena bila takataka yoyote.
Lakini naombeni msaada wenu. Kama ni kweli nitapata msaada, niko tayari kutoka kuanza maisha mengine.
Nikumbushe tena majina yako.
Mimi naitwa Jidhari Rajabu Pandukizi.
Akinipatia kieneo tu nitapata mfadhili, labda atanisaidia kunijengea kachumba nikaishi na mjukuu wangu, yeye anasoma form 1 hapo Amosi Makalla ndipo anaposoma. Kusoma kwake nimepata msaada hivyo hivyo, naomba.
Ombi letu sisi kwa serikali tusaidie, tupe tu hifadhi ya kwenda kukaa, kwa sababu hatujui mpaka hatima yetu. Tuna watoto wanasoma, tuna watoto ambao tujui tunaweka wapi, na kwa hali ya sasa hivi hatujui hatima yetu tunaenda wapi. Ila tulikuwa tunaomba tu serikali tutafutie sehemu yoyote tukaipate hifadhi ya kukaa.